Mmefika saa ngapi?
Tumefika saa ngapi?
Okay, basi sawa. Tukizidi kuendelea na tamthilia yetu pendwa kabisa, tamthilia ya Familia. Hakika Baba Joan anapitia kipindi kigumu sana. Licha tu ya kipindi kigumu ambacho anapitia, Baba Joan mwenyewe anashindwa kufikiria katika ubongo wake kuweza kuepuka matatizo. Tatizo ambalo ameliruhusu Baba Joan kuingia katika familia yake ni kumruhusu mwanadada Lemi au mdogo wake wa kike ambaye anafahamika kwa jina la Lemi kuweza kuingia katika familia yake kwa mara ya pili. Huyu ni Israeli mtoa roho kabisa. Lakini bado wakati Baba Karobo ameruhusu Israeli mtoa roho kuingia katika familia yake, bado Israeli huyo huyo mtoa roho anazidi kutawala katika mahusiano ya Kam pamoja na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Sonia. Kam ashinde nyumbani kwa sababu ya uhuni tu. Sonia mbaki peke yake na uzuri wake wote ule, lakini bado mwamba anatoka nje ya ndoa. Lakini bado sasa nilivyokuambia kwamba Israeli mtoa roho ameingia katika familia ya Baba Karobo, basi ndo unajua kabisa hali gani ambayo anaipitia. Sasa tunaanza tamthilia yetu, nikukumbushe tu usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe, lakini pia kugusa neno hapo chini ambalo limeandikwa comment, ili uweze kuwa mwanafamilia wa Baba Joan, lakini pia uweze kuwa mwanafamilia wa Swahili Top. Sasa tamthilia yetu inaanza pale pale ilipoishia. Tunamuona sasa Baba Karobo au Baba Joan amempokea mdogo wake, anamwambia mmefika saa ngapi? Lemi anasema tumefika sasa hivi. Sasa Baba Karobo kuna jicho moja amemtupia rafiki wa Lemi, kwa sababu mavazi ambayo aliyavaa rafiki wa Lemi ni mavazi ya kichuochuo, yaani mavazi fulani hivi mafupi vibaya mno. Nikawa amemtamani, jicho la kumtamani. Si unajua tena Baba Karobo mate nje nje, tamaa nje nje pia. Sasa Mama Karobo au Baba Joan, Mama Joan au unaweza kumuita jina lingine Mdori, akamwangalia Baba Karobo kwa jicho ambalo hakupendezwa na mambo ambayo ameyafanya kwa wakati huo kumpokea mdogo wake. Nakumbuka episode ambavyo inapita iliyopita ni kama wakataka kupigana, ila Baba Karobo baada ya kuingia tena kwa mara nyingine wakaamua kuachana tu, wakaweka siri kati yao wawili. Sasa hapa tunaona familia imeingia dosari kwa mara nyingine. Tunakumbuka katika episode iliyopita Mama Joan au Mdori alimwambia kwamba sitaki nikuone umekanyaga kwenye hii nyumba, lakini mwanadada huyu kwa sababu yeye anakuja kwa kakake na kakake anamdekeza, basi amesha kiburi cha kutosha. Sasa familia imeshaingia dosari. Lakini tukienda huku katika familia ya Kam, Kam ni siku ya tatu sasa hajarudi nyumbani. Baada ya kurudi sasa jioni kabisa, mke wake ambaye ni Sonia anamwambia ulikuwa wapi? Anasema tulikamatwa na polisi kwa sababu mwenzangu alikamatwa na masuala fulani, Kiswahili kigumu kweli kweli, masuala fulani hivi ya kule Chuga yale yanayotoa moshi, najua wameshanielewa. Sasa anasema tulikamatwa na polisi, tumekaa siku tatu Segerea. Sasa leo ndo tumepata nafasi ya kuweza kutoka. Basi mwanadada Sonia kwa sababu anampenda Kam, ikabidi ya calm down kama jina lake ambavyo anaitwa Kam. Mwanadada Sonia ikabidi amkubalie mume wake kusema kwamba mume wangu nilikuwa sijui. Anasema simu zote na vitambulisho vyetu vyote tulipokunywa vilikaa nje, kwa hiyo tulikuwa hatuna hata mtu wa kuwasiliana naye, lakini ilipofika siku tatu basi wakatupa ruhusa. Mwanadada akamwambia basi nenda kaoge mume wangu, nitakuja kukuandalia chakula kizuri uweze kula kwa sababu ulikuwa unateseka sana. Lakini kumbe jamaa wa kuitwa Kam anasema hivi, hii tabia ya kuchepuka nje ya ndoa nimezaliwa nayo, siwezi nikaiacha. Anaongea kwenye moyo wake, yani nafsi yake inasema. Mwanadada Sonia haelewi chochote kile. Kumbe jamaa ni tabia yake, wala hakuwepo atasegelea, lakini alikuwa kwa wanawake au kwa mawala. Sasa tunaona leo katika familia ya Baba Karobo kumekucha kweli kweli, yani nyumba ya Baba Karobo au Baba Joan imegeuka disco kwa dakika chache tu. Tunaona mwanadada anakata viuno kweli kweli, kama ulivyoona hapo mwanzoni, wanakata viuno kweli kweli, yaani utadhani wapo baa au disco. Sasa ikabidi mwanadada kuitwa Mama Joan aende sebuleni moja kwa moja na kuazimia mziki na kuambia, kwa nini mnafanya hivi? Mimi nipo kwenye kikao, mnafanya hivi kwa nini? Lakini mwanadada kuitwa Lemi mdogo Bakalobo anamjibu kwamba hii ni nyumba, sio ofisi. Kwa ofisi ndio inaendesha ratiba zote za vikao, hii ni nyumba. Sasa anajibu kwa kiburi, kwa sababu anajua tu kabisa shemeji yake au wifi yake hatamfanya kitu chochote kile. Lakini baada ya kuambia msiwashe mziki na kuweza kuondoka, kabla hajafika mbali, mwanadada kuitwa Lemi akaongea neno baya ambalo hata mwenyewe pia halijanifurahisha. Neno ambalo aliongea mwanadada kuitwa Remi, alimwambia kwamba ndio maana wanatuzalia watoto wa kike, kutuzalia watoto wa kiume ha, ndio maana kaka yetu anatembea na wanawake wengine mpaka kwenye kitanda ambacho nalalia. Aise, ni maneno magumu sana haya. Mwanadada Sonia, mwanadada kuitwa Mdoli akamfuata kwa jaziba zito kabisa, akamwambia unaongea maneno gani hayo? Mwanadada Lemi anaongea kirahisi rahisi tu maneno mazito kama hayo. Baada ya kuulizwa na Mama Joan kwa nini unaongea maneno kama hayo, amekaa kimya. Akapigwa kwanza bati moja, nikisema bati yani ni kofi, akapigwa moja kofi zito moja kirubu. Hakuamini ameweza kupigwa kwa sekunde ngapi. Anamwambia ehe, ongea tena maneno ambayo ulikuwa unaongea. Anamwambia wifi unanipiga. Akapigwa jingine tena zito. After tamthilia yetu inakwenda kukatia hapa. Ni nini ambacho kitafuata katika episode inayokuja? Kikubwa zaidi tunaomba mwambie na rafiki yako pia. Wakati wa tamthilia ndio huu sasa. Tamthilia ipo hewani. Kikubwa zaidi tusisahau kufollow au kusubscribe, lakini pia tusisahau kudondosha comment katika comment section. Je, mwanadada Lemi atarudisha kile kibao ambacho amepigwa na wifi yake au itakuwaje siku ya leo? Bado baba Kalobo atasimama na mdogo wake ambaye anaitwa Lemi, ingawa tabia mbaya za Lemi bado zinazidi kuongezeka wala hazipungui. Na vipi kuhusiana na ndoa ya mwanadada kuitwa Kam na mwanadada kuitwa Sonia, lakini na mambo kuitwa Kam itazidi kuendelea kwa sababu ipo siku mbio za sakafuni, mbio za nchi kavu sijui huishia, mbio za sakafuni huishia ukingoni, ya wahenga wanasema hivyo. Je, mwanadada Sonia ataweza kugundua ukweli wote kuhusiana na mume wake ambaye anaitwa Kam ambao umejificha? Usisahau kudondosha comment katika comment section. Langu jina ni Tike Classic. Bye bye.